Yes, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri kabisa kimwili na kiroho. Yes, nishukuru Mungu kwa kuwa tumeuona mwaka mwingine wa amani na baraka kabisa. Yes. Mpaka sasa ni siku ya pili tangu tuache mwaka wa 2023. Kwanza nishukuru kwa wote ambao tulokuwa nao kwa mwaka huo. Nishukuru kwa wote ambao waliotufuatilia kwa mwaka uliopita. Na imani ya kwamba tumekuwa baraka kwa njia moja au njia nyingine. Hivyo Mungu aendelee kukuinua, aendelee kukuchunga. Yes, ni kwamba tushauanza mwaka mwingine. Kuna kauli ambayo huwa inasema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Ila mimi sitaenda huko. Nataka kusema kwamba kama kuna mwaka mpya na huwa wanasema na mambo mapya, nataka kuambia kwamba ufanyike mpya ndani ya Bwana. Mwaka uliopita jitahidi upite na mabaya yako. Mwaka tuliouacha jitahidi uyaache na mabaya yako ndani ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita jitahidi upite na dhambi zako. Kuna yale matatizo ambayo huwa unajiwekea peke yako. Kuna zile dhambi ambazo ushazihalalisha kuona kwamba ni halali kuzifanya. Mtu wa Mungu, tuziache kwa mwaka uliopita. Eti mwaka mpya na mambo mapya. Sio hivyo mtu wa Mungu. Mwaka utakuwa mpya na mambo yatakuwa mapya kama umeamua kuanza kutenda mazuri na kuacha mabaya yako ya kila aina. Yes, ni hayo machache ya kusema kwamba mwaka ukiwa mpya, jitahidi na wewe ufanyike mpya ndani ya Bwana. Na imani ya kwamba tumekuwa baraka kwa mwaka wote uliopita. Pia na kuomba endelea kusogelea yetu channel, endelea kusogelea peji zetu zote, kwa sababu unapokuwa karibu ya peji zetu, naamini ya kwamba mwaka huu walimu ni wengi, wahubiri ni wengi, utabadilika na utaongezeka mengi sana kiroho na kimwili pia. Na hata ukipenda kujiunga na sisi, karibuni. Huwa tunakaribisha watu wa kila namna, anayeingiaga kanisani na asiyeingia, na hata Muislamu anayependa kujiunga nasi, karibuni. Yes, nadhani ndo hayo tu. Mungu awabariki, iweni na mwaka mpya ambao ni wa amani na baraka. Yapangeni maisha yenu yawe vizuri. Bwana awabariki.